Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Taarifa kuhusiana na matokeo ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo rasmi amepromoka katika viwango vya ubora wa BoxRec kutoka nafasi ya 35 kabla ya pambano na sasa kufika nafasi ya 66 kati ya mabondia 2020 katika uzito wa kati duniani. Na hiyo imekuja mara baada ya Hassan Mwakinyo kupoteza pambano lake la Juni 10 nchini Ivory Coast kwa kupigwa technical knockout kwenye raundi ya 9 dhidi ya Michael Soro, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 12. Lakini kwa upande wa Soro, yeye amepanda nafasi 5 kutoka nafasi ya 11 hadi kufika nafasi ya 6 katika uzito wa kati. Lakini pia kwa mujibu wa BoxRec kuna taarifa ya Hassan Mwakinyo kusimamishwa kupigana katika nchi ya Ivory Coast kwa muda wa siku 30 tangu tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2026, amesimamishwa mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo haruhusiwi tena kupigana pale nchini Ivory Coast ndani ya siku hizi 30. Yes, pambano la Hassan Mwakinyo lilikuwa na sitofahamu nyingi, watu wengi wameweza kuzungumza ya kwao, lakini pia tumemsikia mwenyewe Hassan Mwakinyo naye akitolewa ufafanuzi kuhusiana na lile pambano, namna ambavyo lilikuwa. Watu baada ya pambano tu Hassan Mwakinyo kupoteza kwenye lile pambano mpaka raundi ya 9, wakawa wanasema kwamba hatukumuona yule Hassan Mwakinyo ambaye tunamfahamu siku zote katika mapambano yake. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo katika upiganaji wake alikuwa dhaifu sana na hakuonyesha ushindani mkubwa dhidi ya Soro, lakini pia kuna ule ufundi na namna ambavyo huwa anapiga staili zake, mashabiki wa Hassan Mwakinyo hakuona katika lile pambano, kitu ambacho kiliweza kutilia shaka sana kiwango cha Hassan Mwakinyo pindi walivyomuona akipigana na Soro. Kabla ya pambano, Hassan Mwakinyo alijichimbia, alikuwa kimya kabisa, hakuweza kuonekana katika mitandao ya kijamii, hakuweza kupost chochote mpaka alipotafutwa sana. Tukawa tumepata taarifa yake kutoka kwa kocha Amoma ambaye alikuwa anamfua, akasema kwamba Hassan Mwakinyo baada ya kutokuonekana mtandaoni kwa muda mrefu yuko chimbo akijiandaa na pambano hilo ambalo tuliweza kushuhudia Hassan Mwakinyo akialikwa katika pambano pale nchini Ivory Coast. Ukimya wake watu wengi wakawa wanajiuliza maswali mengi, wengine wanasema kwamba au hajaweza kutoa tambo zote kwa sababu anaenda kukutana na bondia chuma, kwa hiyo hata akipoteza hataki kuona kwamba alijigamba na mwisho wa siku ameenda kupoteza. Lakini pia tukamshuhudia hata Twaha Kasim Kiduku naye alijitokeza akasema kwamba tangazo la pambano la Hassan Mwakinyo ameliona na amesema kwamba ni pambano tough, pambano ambalo anaamini Hassan Mwakinyo kupata matokeo ya ushindi itakuwa ngumu sana. Na mpaka akafika mbali Twaha Kasim Kiduku akasema kwamba endapo Hassan Mwakinyo atamshinda au atashinda pambano dhidi ya Soro, basi Hassan Mwakinyo atakuwa ni kweli bondia kweli kweli, na yeye ataanza kumtilia shaka hata kuogopa kuzichapa naye, kwa sababu romance nyingi zinataka kuona kwamba Hassan Mwakinyo akicheza dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Baada ya hapo tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akipata nafasi ya kucheza lile pambano na mwisho wa siku akawa amepoteza. Uwezo wake na jinsi ambavyo alikuwa anaonekana ulingoni, alikuwa anaonekana kama ni bondia mdhaifu sana. Watu wakawa wanajiuliza nini ambacho kimemkuta Hassan Mwakinyo mpaka kuwa dhaifu katika hali ile, na ukweli Hassan Mwakinyo mwenyewe akawa amejitokeza kupitia mtandao wa Instagram, akawa ameeleza jinsi ambavyo jambo ambalo liliweza kutokea, akawa amesema amekubali matokeo ambayo ameweza kujitokeza. Anaamini ya kwamba aina ya mazoezi ambayo alikuwa anafanya kujiandaa na lile pambano huenda alimdhoofisha na kushindwa kuweza kuwa katika hali ya ubora ule ambao wengi walikuwa wanategemea kumwona Hassan Mwakinyo akiuonyesha. Lakini baada ya hapo tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo akifanya mahojiano na Millard Ayo na akawa ameeleza nini ambacho kiliweza kumsibu kwenye lile pambano. Hassan Mwakinyo aliweka wazi kwamba mazingira ambayo aliweza kuandaliwa pale nchini Ivory Coast kwenye lile pambano huenda anaamini yalimpelekea yale matokeo, kwa sababu kulikuwa kuna mauzauza katika vitu vingi sana. Alikuwa na mashaka na chakula ambacho alikuwa anaandaliwa ili ale. Yeye anasema katika maelezo yake chakula ambacho kilikuwa kinaandaliwa kwa ajili yake kilikuwa kidogo sana. Lakini cha pili anasema kwamba hajui kile chakula kilikuwa kina nini ndani yake. Lakini baada ya hapo hata sehemu ya kulala anasema kwamba kulikuwa kuna harufu ambayo huenda ilikuwa inamdhoofisha kiafya na kumpelekea changamoto ya pumzi, na mwisho wa siku vyote ambavyo vilikuwa vimejitokeza, chakula na vitu vingine, akawa amepungua uzito. Ndio maana Alikuwa dhaifu kwenye lile pambano, ndio maana anasema kwamba mashabiki wakubali matokeo, lakini changamoto ambayo alikutana nayo wakati akijiandaa lile pambano ilikuwa. Utapata nafasi ya kuweza kusikiliza kwa kina kile ambacho amekieleza Hassan Mwakinyo. Kipande kidogo kipo kwenye hii channel yetu, lakini pia kwa urefu zaidi utaipata kwenye channel ya Millard Ayo. Mashabiki kwa upande wao, kuna baadhi ya wameweza kupokea matokeo ya Hassan Mwakinyo, wamempongeza kwa uthubutu kwenda kucheza na bondia mkubwa, bondia mkali, na wanasema kwamba huenda kama angefanikiwa kupata matokeo dhidi ya Soro, basi Hassan Mwakinyo angekuwa mbali sana. Lakini pia wengine wanasema kwamba licha ya kupoteza, Hassan Mwakinyo apunguze mdomo. Wengi walikuwa wanategemea kuona anguko hili kwa sababu ni mtu wa kujigamba sana. Kwa hiyo maneno yamesemwa mengi, lakini pia hata viongozi wakubwa wa serikali wameweza kuungana na Hassan Mwakinyo kwa kumtia moyo, hususan waziri wa michezo na sanaa Paul Makonda. Yeye amesema kwamba yale matokeo Hassan Mwakinyo wameyapokea, lakini wanampongeza kwa hatua kubwa kuweza kuthubutu kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Soro. Yes, Hassan Mwakinyo ndio huyo kama ambavyo nakujuza, ameshuka kutoka nafasi ya 31, 35 mpaka kufika nafasi ya 66 kidunia baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya Soro. Yes, pambano la Hassan Mwakinyo pale nchini Ivory Coast lilikuwa la kuwania ubingwa wa dunia wa IBO na lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa kutoka nchini Ivory Coast. Dream Link wakawa wameandaa pambano la The Dream One ambalo Hassan Mwakinyo alikuwa main card dhidi ya bondia Mfaransa Michel Soro. Yes, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hiki ambacho nimekusogezea hapo? Lakini Hassan Mwakinyo anatamani rematch iweze kujitokeza, aweze kurudiana na Michel Soro na pambano hili lifanyike ndani ya ardhi ya Tanzania. Je, ni kweli Hassan Mwakinyo apate nafasi ya kurudiana na Soro kwa namna ambavyo umetazama pambano, au hata akirudiana na Soro mambo yatakuwa yale yale? Lakini Hassan Mwakinyo yeye kwa upande wake anatamani rematch dhidi ya Soro na pambano hilo lipigwe ndani ya ardhi ya Tanzania.
Fin de la
Fin de la première reprise.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.